La The Citizen. Na nikianza na gazeti la Mwananchi, habari kubwa kabisa ambayo imetanda hapa ukurasa wa mbele, Lowassa anasema nimepoteza mapambano sio vita. Asema kasi ya ufanyaji wa siasa itaongezeka kuliko ilivyokuwa awali, kuelekeza kasi katika katiba mpya. Na hapa kuna habari picha inamwonyesha aliyekuwa mgombea urais wa CHADEMA Edward Lowassa akizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam jana kuhusu hali ya kisiasa nchini na hatma ya uchaguzi mkuu wa Zanzibar jana. Kushoto ni mwenyekiti wa NCCR Mageuzi James Mbatia. Habari nyingine nasema Sitta aenguliwa kuwania uspika. Dodoma, kamati kuu ya CCM imemwengua spika wa bunge la tisa Samuel Sitta kwenye kinyang'anyiro cha kuwania uspika na kuteua majina matatu likiwamo la naibu spika wa bunge la 10 Job Ndugai. Kuenguliwa kwa Sitta ni pigo lake la pili baada ya kuenguliwa na kikao hicho mwaka 2010 alipogombea nafasi hiyo kwa kigezo cha kutoa nafasi kwa wanawake na hivyo kumpitisha Anne Makinda anayemaliza muda wake. Habari kamili ni ukurasa wa 3. Lakini habari nyingine nasema wanne mbaroni mauaji ya kigogo CHADEMA. Ndivyo ambavyo linajinadi ukurasa mbele gazeti la Mwananchi. Nami nikuangazie japo kwa ufupi tu kurasa zake za ndani gazeti la Mwananchi, nikianza na ule ukurasa wa pili, ambapo ukurasa wa pili kuna habari inasema wasomi watoa angalizo kwa wabunge. Vijana wasusa kupiga kura jimbo la Lulindi. Kushindwa kwa mgombea wa urais wa CHADEMA kupitia Ukawa Edward Lowassa kumesababisha vijana wengi katika jimbo la Lulindi mkoani Mtwara kususia uchaguzi mdogo wa mbunge jana. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya vijana wa jimbo hilo Jafari Hamisi, Nurudini Majaliwa na Saidi Mohamed walisema sababu kubwa ya kususia kuchagua mbunge ni kutoridhishwa na mfumo wa siasa ambao walidai hauzingatii demokrasia ya vyama vingi bali umeegemea chama kimoja pekee. Habari kamili ni ukurasa wa pili. Lakini ukurasa wa tatu, Sitta aenguliwa uspika. Habari inaanzia ukurasa wa kwanza na kuendelea ukurasa wa tatu. Lakini habari nyingine inasema wanne mbaroni mauaji ya kigogo CHADEMA. Habari nyingine inasema wafiwa watua kwa rais, wafiwa watua kwa rais. Ukurasa wa 4, Lowassa anasema nimepoteza pambano sio vita. Dar es Salaam, alikuwa mgombea wa urais kupitia CHADEMA na kuungwa mkono na Ukawa Edward Lowassa amesema atashiriki kikamilifu katika siasa na kuweka wazi kwamba ataendeleza mapambano ya mabadiliko kwa kudai katiba mpya. Lowassa aliwaambia wanahabari jana kuwa kasi ya ufanyaji wa siasa itaongezeka kuliko ilivyokuwa awali na kwamba kwa sasa anaweza akawa amepoteza pambano lakini sio vita. Kauli hiyo ya Lowassa ni tofauti na msimamo wake wa awali aliokuwa wameutangaza kupitia mahojiano na shirika la habari la Uingereza BBC kuwa iwapo angeshinda kinyang'anyiro hicho cha urais angekwenda kuchunga ng'ombe. Iwapo angeshindwa kinyang'anyiro hicho cha urais angekwenda kuchunga ng'ombe kijijini kwake Monduli mkoani Arusha. Ni habari hiyo kutoka ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine inasema Aga Khan achunguza saratani ya wanawake. Ukurasa wa 5, Shibuda anasema uchaguzi Zanzibar urudiwe, lakini taharuki yaibuka upya machimbo ya Nyangalata. Ni habari hizo kutoka gazeti la Mwananchi, na kama unavyoona mtazamaji, ukurasa wake wa mbele ndivyo ambavyo lina jinadi gazeti hili la Mwananchi katika habari zake za mbele. Nikiweka kando gazeti la Mwananchi, nami nigeukie sasa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, ambapo habari kubwa kabisa inasema CCM wameiba kura. Ni maneno ya Lowassa yanayosema CCM wameiba kura. Asema mikakati ya kumpinga Magufuli inafanyika ndani na nje ya nchi. Habari kamili ni ukurasa wa 5, na hapa kuna habari picha ambayo inamuonyesha aliyekuwa mgombea urais wa CHADEMA Edward Lowassa akizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam jana. Habari nyingine inasema Sitta akatwa uspika, Ndugai, Abdul Mwinyi, Tulia, Ackson wapeta. Habari ni ukurasa wa pili kama ambavyo inaonekana gazeti la Tanzania Daima ukurasa wake wa mbele. Lakini habari nyingine hapa juu inaonyesha kifo cha Mawazo cha zua balaa, ukurasa wa 3. Ndivyo ambavyo linajinadi gazeti la Tanzania Daima na ukurasa zake za ndani. Nikianza na ule ukurasa wa pili, kifo cha Mawazo cha zua balaa.
Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza jana lililazimika kuwatawanya wafuasi wa CHADEMA kwa mabomu ya machozi baada ya kujitokeza kwa wingi kuusindikiza mwili wa aliyekuwa mwenyekiti wa CHADEMA mkoa wa Geita Alphonce Mawazo katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya rufaa ya Bugando mkoani Mwanza. Mawazo aliuawa kikatili juzi baada ya kutekwa na kundi la watu wanaosadikika kuwa ni wafuasi wa Chama cha Mapinduzi ambao walikuwa na marungu, mapanga na mashoka. Polisi walianza kurusha mabomu hayo baada ya kuona wafuasi wao wakiingia hospitalini hapo kwa kuruka uzio wa hospitali hiyo. Wafuasi hao waliingia kwa staili hiyo baada ya kuwapo kwa taarifa za polisi kutaka kupokea mwili huo na kisha kurudisha mkoani Geita. Habari nyingine nasema Sitta akatwa uspika. Habari kurasa ya 3, waziri mkuu hapatikani mitandaoni. Waziri mkuu hapatikani mitandaoni. Lakini pia hapa kuna habari ambayo inaendelea kuhusu Sitta akatwa, inatoka ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine inasema auawa kwa kufanya mauaji. Ni habari hizo kutoka ukurasa wa 3 gazeti la Tanzania Daima. Lakini ukurasa wa 4, TTGA wapagazi waitisha serikali. Ukurasa wa 5 ni habari kuhusu Lowassa. Na ndivyo lisemavyo gazeti la Tanzania Daima, mpenzi mtazamaji. Nami nikiweka kando na kugeukia gazeti la Habari Leo, nikianza na ule ukurasa wa mbele, habari kubwa kabisa ambayo imejipa nafasi ni kuhusiana na Sitta akatwa, Ndugai apeta. Ni kuania uspika CCM, kura kupigwa leo Dodoma, mtoto wa mzee Ruksa, naibu AG nao wapitishwa. Habari kamili ni ukurasa wa pili. Lakini hapa kuna habari picha inaonyesha Job Ndugai, Dr. Tulia Ackson Mwansasu na Abdullah Ali Mwinyi. Habari nyingine inasema ada elekezi shule binafsi Januari, wiki ya kihistoria Dodoma, bunge la 11, waziri mkuu wa 11, spika mpya, naibu wake mpya. Habari kamili ni ukurasa wa pili. Nami nikiangazia kwa undani gazeti la Habari Leo, nikianza na ule ukurasa wa pili, Sitta akatwa, Ndugai apenya, wiki ya kihistoria Dodoma. Lakini habari nyingine inasema ada elekezi Januari. Ukurasa wa 3, Lowassa anasema wafuasi wa Ukawa tulieni. Lakini Magufuli amtumia Hollande salamu za rambirambi. Na hapa kuna habari picha inaonyesha mwenyekiti wa CCM Taifa, Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete akiongoza kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM, ambapo ajenda kuu ilikuwa kujadili majina ya wana CCM walioomba ridhaa ya kuteuliwa kugombea uspika na unaibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kushoto ni makamu mwenyekiti wa CCM Philip Mangula na katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana. Habari nyingine inasema ADA Tadea yataka vyama visiogope kurudia uchaguzi Zanzibar. Ni habari hizo kutoka gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru kweli daima, habari kubwa kabisa ukurasa wa mbele, Ndugai, Dr. Tulia, Mwinyi wapenya. Ukurasa wa 4, kamati kuu CCM yawapitisha rasmi wabunge kuteua mmoja kuwania uspika. Sitta, Dr. Nchimbi, Rita Mlaki, Marmo, Dr. Masaburi, Blandes wapigwa panga. Ni habari hizo. Lakini habari nyingine inasema trafiki wahujumu mapato ya serikali, waanzisha mradi wa kutoa kila gari 5,000. Mkoa wa Pwani tishio, vitabu vya faini ni feki. Habari ukurasa wa 4. Kina habari nyingine nasema makada wanne wasaliti watimuliwa CCM, ukurasa wa 5. Hapa kuna habari picha inaonyesha mwenyekiti wa CCM Rais mstaafu Jakaya Kikwete akiongoza kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Dr. Kamati kuu ya CCM Dodoma jana. Kushoto ni makamu mwenyekiti wa CCM Bara Philipo Mangula na kulia ni katibu mkuu wa chama hicho Abdulrahman Kinana. Kurasa zake za ndani gazeti la Uhuru, nikianza na ukurasa wa pili, tuitunze, kuilinda na kuidumisha amani. Na ukurasa wa 3, UVCCM inasema wasaliti wawekwe hadharani. Ni maneno hayo ya UVCCM, wasaliti wawekwe hadharani. Lakini wabunge wateule 200 wajisajili, Ukawa wazidi kuweweseka. Ni habari hizo kutoka ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa 4, Ndugai, Dr. Tulia, Mwinyi wapenya. Trafiki wahujumu mapato ya serikali. Kurasa wa 5, auawa kikatili baada ya kuua watoto wawili. Mkazi mmoja wa kijiji cha Zomba wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma, Dickson Lupogo ameuawa kikatili kwa kupigwa na Kwa kupigwa na baadaye mwili wake kuchomwa moto. Lupojo anadaiwa kuuawa na watu wenye hasira kali baada ya kufanya mauaji ya watoto wawili na kumjeruhi mmoja. Akizungumza na Uhuru, Adrian Ndunguru ambaye ni mjomba wa aliyefanya mauaji hayo alisema Lupogo alikwenda nyumbani kwake juzi usiku na kumweleza kuwa hawezi kurudi kijijini kwake Zomba. Aidha, Ndunguru alidai kuwa mpwa wake huyo alimuomba alale nyumbani kwake au ampeleke polisi kwa vile alikuwa akihofia kuuawa iwapo angerejea nyumbani. Habari nyingine inasema askari wa usalama barabarani akiri kupokea rushwa. CCM Tabora yatimua wasaliti wanne. Wanafunzi walimishwa mashamba ya walimu. Ni habari hizo kutoka gazeti la Uhuru. Gazeti la Jambo Leo pia sauti ya jamii. Siri ya uchaguzi Zanzibar yafichuka, habari ukurasa wa pili. Zungu amtaka Ndugai uspika, lakini Lowassa avunja ukimya, ni kuhusu matokeo ya uchaguzi mkuu. Habari kamili ni ukurasa wa tatu. Na nikiangazia kurasa zake za ndani na ule ukurasa wa pili, siri ya uchaguzi Zanzibar yafichuka, Zungu amtaka Ndugai uspika, Ukawa kumzika Mawazo Geita. Lakini ukurasa wa tatu, UVCCM ya waonya vijana Zanzibar, Lowassa avunja ukimya. Ukurasa wa nne, mkurugenzi akana kampuni yake kupata fedha, lakini Temeke yakagua usafi nyumba kwa nyumba. Lakini Kunja anasema namuunga mkono Magufuli hata sasa. Magufuli tumia hekima kumaliza tofauti Zanzibar. Lakini ukurasa wa tano, Sekondari Eagles yatunukiwa cheti cha ubora, wananchi walalamikia viongozi kukodisha mashamba, kidato cha pili kuanza mtihani leo. Lakini mkuu wa mkoa Dar ahimiza usafi. Na habari nyingine inasema askari wadai kutolipwa miezi mitatu. Ni habari hizo kutoka gazeti la Jambo Leo. Na nikileka kando na kugeukia gazeti la Majira, wanafunzi walimishwa mashamba kwa 200. Ni habari kutoka kurasa ya pili. Lakini wateule Ndugai, Mwinyi na Dr. Tulia waliokatwa ni pamoja na Sita, Dr. Nchimbi na Marmo. Mchujo kuendelea leo Dodoma, Zungu anusa unaibu. Lowassa anasema ZEC imtangaze Seif, ADA Tadea kutoa msimamo suluhu ya Zanzibar. Habari ukurasa wa 4. Mwakyembe azungumzia uwaziri mkuu. Habari kamili ni ukurasa wa pili. Na nikigeukia katika kurasa zake za ndani pia, Dr. Mwakyembe anasema waziri mkuu hatokani na taarifa za mitandaoni. Na wanafunzi walimishwa mashamba kwa shilingi 200 ni kuanzia darasa la kwanza. DC ashangaa atoa agizo. Katika hali isiyo ya kawaida, baadhi ya walimu katika shule ya msingi Logalombogo kata ya Migato wilaya ya Itilima mkoani Simiyu wanadaiwa kuwatumikisha wanafunzi kama vibarua kwa kuwalimisha mashamba na kuwalipa ujira mdogo. Waandishi wa habari waliofika shuleni hapo waliwashuhudia wanafunzi wakitumikishwa na mmoja kati ya walimu wa shule hiyo katika shamba lake lenye ukubwa wa robo hekta na kulipwa ujira wa shilingi 200 hadi 600 katika muda wa masomo na baada ya kutoka darasani.